Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika chaneli yangu hii, kama ndio mara yako ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii, na moja kwa moja utazidi kupata masomo na vipindi vingi kupitia kurasa huu wa YouTube. Basi naomba uweze kuona kuna kengele hapo, gonga maneno mekundu, like na kukomenti na kushare ili na wengine waweze kupata huduma hizi. Basi kama kawaida zangu wanakuja na masomo mbalimbali. Leo mbele yetu utaona hichi ni kitunguu. Nataka nikupe kitunguu saumu, faida zake na miujiza yake na kazi zake kubwa. Kitunguu saumu ni dawa kubwa sana ambayo imetumika enzi na enzi, imetumika nchi mbalimbali na ni kitu ambacho kinakubalika katika ulimwengu wote na kina miujiza mikubwa. Kitu cha kwanza, kinazuia magonjwa ambukizi. Magonjwa ambukizi, hata kipindupindu, ukitumia kula kitunguu saumu moja au viwili, unakata vipande vidogo na meza na maji au maziwa asubuhi, mchana, jioni, inazuia kipindupindu kukuingia wewe. Pia ni kinga inaongeza kinga kubwa katika ndani ya mwili kupambana na magonjwa nyemelezi au magonjwa hatari hatari. Ukikitumia pia kinaondosha tatizo la mafua. Ukikitumia pia kama una matatizo ya malaria inapotea pia ukitumia kitunguu hichi. Pia inasafisha tumbo lako, mmeng'enyo wa chakula. Pia kinafanya mambo mengine mazuri. Mambo gani mazuri kinachofanya pia? Kwa wale wanaume hawana nguvu za kiume, hawafanyi kazi vizuri, tumia kumeza hichi asubuhi, mchana, jioni, nguvu zitarudi vizuri, mambo yatakuwa mazuri, damu itatembea vizuri mwilini na mambo yataenda barabara. Hiyo ndio maajabu ya kitunguu hichi. Pia kitunguu ni kinga, hata ukiwa nacho mfukoni kinakusaidia kukulinda. Pia ni kizuri ukawa nacho hata kwenye wallet yako kusaidia kulinda pesa zako na mkaa, ni kitu kizuri sana. Pia kitunguu hichi kina kazi nyingi sana. Kinapenda kuzuia mtu kupata maambukizi hata kama ni ya ukimwi, ukiwa unakitumia mara kwa mara, ni dawa nzuri na ni kinga nzuri yenye maradhi mengi. Kwa wale wenye pressure, pressure inakusumbua kila mara, meza asubuhi, mchana, ndani ya siku 30 tatizo la pressure na kusumbua basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litapotea, utarudi katika hali yako vizuri. Kama una matatizo ya pressure, tumia ndani ya siku 30. Uwe na kisukari, tumia ndani pia siku hata 14 kwa maradhi mbalimbali, utarudi katika hali yako vizuri. Uking'atwa na kitu chochote, mfano chukua kitunguu chako katika ile sehemu, basi sugulia hapo. Una kidonda kinashindwa kukauka kauka vizuri, vidudu vidudu, sugulia hapo, kitakusaidia na utakuwa vizuri. Hao ni maajabu ya kitunguu saumu. Pia kitunguu saumu ni kinga ya kuzuia majini mabaya. Kama una majini mabaya, una vitu vibaya vibaya katika mwili wako, jaribu kutumia kula kitunguu, kinasaidia kufukuza vitu vibaya vibaya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hiyo ndiyo kazi ya kitunguu hichi na mambo yake mazuri. Pia ninapenda kuonyesha baadhi ya dawa. Dawa hii isikupite mtazamaji na msikilizaji. Hii ni dawa nzuri niliyotengeneza, ninaita ni dawa ya bahati namba 1. Hii ukiangalia huku namba 1 hii, hii namba 1 hiyo, hii ni namba 1 hii, japo unaziona ndogo ndogo. Nimetengeneza nyingi za kutosha. Dawa hizi nimezifanyia utafiti kwa muda mrefu na kwa wateja wengi, na zinafanya matokeo mazuri sana. Kama ni mvuto, taka upendo kama mweu, basi hii dawa unaitumia kuoga na kuchoma na kujipakia katika mafuta. Utapendwa ambako utakuja kuniambia dokta, ukweli usije ukanipa dawa ya namna hii. Kama wewe ni mwanamke unataka kuolewa, dawa hiyo ukiitumia ndani ya wiki, walai wabilai utaolewa haraka sana kwa nguvu ya dawa hii. Maana wengi niliowapa wanaliliwa mpaka na wanaume wanalia, na kama ni mwanamke unaliliwa namna hiyo, unakuwa unaliliwa hujawahi kuona kitu cha namna hiyo. Wabilai watalai, Mungu shahidi. Dawa hii ni nzuri sana ambayo inafanya kazi kama ninavyokueleza, na kama ni wazungu nataka hizi ndio zenyewe, na kama unataka mtu hizi ndio zenyewe, yani unataka ubahatike na mvuto mkubwa kwenye biashara, kwenye kazi zozote zinaingia vizuri barabara, na ukizitumia utaona matokeo mazuri na faida nzuri. Mungu awabariki sana. Endeleeni kufuatilia katika vipindi vyangu kwa dawa mbalimbali. Ukiwa mbalimbali unaweza ukatumanishiwa dawa kwa mawasiliano yetu ya simu, unaweza ukafika ofisini ukiwa na shida mbalimbali, tatizo, pigia namba zangu za simu alama kujumlisha 255 745 382890. Namba inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo kwa shida mbalimbali. Unaangalia namba ya kwangu kama iko sahihi, unapiga, sio mnapigia wengine wanawadanganya ndio mimi, na wakati wewe umekosea. Kuna namba za Tanzania ninaweka hapo na kuna namba za Kenya. Unapotaka kupiga simu, kwanza angalia namba zenyewe unazopiga, unapigia watu wengine. Maana kuna namba ya Kenya Inawachanganya wengine wanafikiri ni ya Kitanzania. Unanielewa? Kuna ya Tanzania na ya Kenya. Ya sifuri, pia kuna 0657861428. Endeleeni kusubscribe chaneli yangu hii kwa shida yote, kwa masuala yote, Mungu atawabariki inshallah.